Kifanyike kitu kimoja, tutafute maji ya baraka. Nikamwambia maji ya baraka nitayapata wapi? Kaniambia yapo, mimi nitakuelekeza, ila inabidi uwe na fedha ili ukatafuta hayo maji. Akaniambia kama huna fedha uende mwenyewe. Nikamwambia wapi? Kaniambia baharini. Nitoke huku Ifakara nikachote maji baharini alafu nilete huku. Akasema ndio. Nikamwambia sinaenda nachota tu. Akasema no, kuna namna ya kuchota, na si wewe utakayechota, kuna mtu atatokea atakukabidhi hayo maji. Kwa ninyi mnaokwenda beach. Narudia tena, kwa ninyi mnaokwenda beach, jihadharini, jichungeni, sio sehemu nzuri za kwenda. Akaniambia kama hili zoezi linakushinda nalo nikubebee, ila unilipe mwishoni huko utakapopata fedha. Nikamwambia nenda. Kaniambia basi jipange upate fedha, ukipata niende. Nikamwambia ya nauli si ipo, 50,000, 70, laki ipo. Kasema hiyo hela ndogo sana, ili nikuletee maji unatakiwa uwe na milioni hizi 2. Nikafikiri ni utani. Niliomba karibu wiki nzima, naomba. Akaniambia bro, naona saizi hunielewi tena. Huko tulikotokea tulikuwa tunaelewana, lakini saizi naona tumeanza kuachana. Nitakutumia watu, hao ndio utakaowaelewa. Nikaona hii iko shida, ngoja nitafute fedha. Kuna mahali nilikuwa nadai fedha yangu kama milioni 16. Mungu alivyo mkubwa, nikapata ile milioni 16. Nilipoipata ile, ilipoingia tu kwenye akaunti yangu, pap, hazikupita dakika 2, kanipigia simu, kaniambia kwenye akaunti yako imeingia milioni 16. Akaniambia milioni 6 unaweza kuitumia, lakini shilingi milioni 10 usiitumie kabisa.